Naitwa Mike Makarina, mi ni chairman wa walemavu. Tumekaa sana tukifanyia walemavu kazi, tumewafungulia SACCOS, tumewasaidia vile tunaweza. Na sisi kutoka wakati Uhuru alisema tufanye kazi, hata wale hawako kwa serikali kama mimi, si tuliamua tufanye kazi. Lakini imebidi nikiwa mtoto wa Mount Kenya, nimeonelea nijitokeze nikiwa mlemavu kama hao walemavu wawili wametushinda. Tuko na mlemavu anaitwa Mwaura Sakok. Mwaura amefanyiwa harusi mpaka na rais. Harusi haijawahi fanyika kutoka wakati wa Kenyatta, wa Moi, wa Kibaki. Hakuna mlemavu amewahi fanya harusi. Birthday inafanyika kwake. Hakuna mlemavu amewahi fanya birthday. Mtoto wa mlemavu kupata birthday ni wa kwanza kwa serikali ya Uhuru. Na mnasimama kama walemavu. Sisi tumesaidika. Hoteli yoyote ukienda unapewa heshima kama mlemavu kwa sababu ya president huyo mnatusi. Nataka kuambia Mwaura na Sakok, saa hii wewe uko ng'ambo starehe kwa sababu ya pesa ya serikali, lakini ukikuja hapa unamtusi. Mimi sijajitokeza nikikuja kuogopa wanaume, na si ati hatujui kuongea. Tulikuwa tumenyamaza ndio walemavu wetu wapate kazi, ndio walemavu wetu tuone mtatusaidia na nini. Kwa hiyo miaka 8 mkiwa mbunge mumekula tu na tumbo zenu. Nataka mniambie ni nini mmefanyia walemavu isipokuwa kutuambia Ruto. Ruto sio mlemavu, Ruto hataki country. Ruto hana mtoto amelazwa kwa nyumba. Ruto hata kama ako na mtoto mlemavu, yeye ni bilionea. Kwa hivyo utetee mlemavu. Na nataka kuambia hao walemavu wenzangu, hii 6.5 yetu ya walemavu ambao wanaishi na ulemavu hapa Kenya, tujitokeze tutetee haki yetu na msiogope wanaume. Ile shilingi wali wametoa, hata sisi tutatoa hapo. Ile ingine naweza ambia watu wetu wa Mount Kenya, ni vizuri kung'oa ndovu pembe. Kula kwa Ruto sio shinda, lakini kula kwa Ruto kama utusi baba yako bwana. Huwezi choma nyumba yako ndio ukule. Kuna yule mtu afikiri Ruto ndio wamenituma mimi, wameniambia Mike, hatutanyamaza tena, kwa sababu timu ya Ruto mtu akisimama anatusi rais. 2012 hamkuwa na kitu, akina Gichungwa, akina Oscar Sudi. Hii nyote tulikuwa tunakutana hapa Hilton, hamuna kitu. Sasa hii nyinyi ndio mko na Range Rover, ma helicopter, mnatusi president. Na niambie Ruto, sisi tulikuwa tunakuheshimu Mount Kenya. Kuomba kura ni haki yako. Kwa hivyo, kwa sababu Uhuru ni mbaya, tukupee kura kwa sababu mmekosana na Uhuru. What next 2022 Wameru watasema nini? Mkikuyu atakula nini? Na niambie watu wetu, tulichagua MP wengine hawaangalii kesho. Siku hiyo hiyo akipewa anakutusi hata wewe. Mimi nawaomba, kwa sababu rais ni wetu, ni mtoto wetu, hata sisi tunaumwa. Vile huwezi enda Rift Valley utusi Ruto, hata Uhuru hamtamtusi Mount Kenya, na tutapambana na nyinyi na hatuogopi. Sasa tumejitokeza, mmesunguka Kenya hii for 3 years, hakuna mtu anawauliza. Nataka kuwauliza kwa sababu mmeokoka sana na mnasema nyinyi ndio mnamjua Mungu. Sisi hatujui tunaombanga nani. Nyinyi, sisi tunajua mama wa Yesu anaitwa Maria. Nyinyi ndio mmeokoka, kesho tunataka mtuambie mama wa Shetani anaitwa nani? Wewe Ruto unavanga. Na nauliza watu wa Mount Kenya, ukiona Ruto akicheka akiwa huku kwenu anatoa meno tatu. Umeona huku kukifurahia wewe? Kaa chonjo ama mpangwe na Mount Kenya hatutakimya. Na niambie wale wote wananipigia simu, Mike njitokeze, nitajitokeza. Yule nyinyi kama wale wanatembea katika Mount Kenya, mumekuwa kazi yenu ni tumbo. Sisi walemavu wa Mount Kenya tutajitokeza, tuwaelezee ubaya ya Ruto. Yeye ndiye anatusi rais, rais anaambia watu wake usitusi Ruto. Kwa hivyo Ruto hajaokoka, na kama ameokoka, kanisa si Mount Kenya peke yake, hata Rift Valley kuna kanisa. Kwani umeokoka Mount Kenya peke yake ndio kuna kanisa? Hakuna kanisa Rift Valley, hakuna kanisa Kiambaa, mjenge Kiambaa. Hatutaki kurudia history. Lakini Mount Kenya hata hao MP wanakufuata, au technical mbega uko nao nyuma yako, kurundi kwa kiti itakuwa history. Sisi wenye unaona hatujawahi omba kiti, hatutaomba kiti, na sisi ndio uchagua hao watu. Na niambie Ruto hivi, kama unataka kuwa na amani, kama unataka uombe kura zako na amani Mount Kenya, watu wako waambie waache kutusi president. President hajawahi kutusi, na president hata kama Uhuru sio president, awe ni mtu wa kawaida, hatuwezi kubali tena. Na nawaambia nikiwa na hasira, sijawahi ongea tena ile matusi. Huyu jamaa anaitwa Senator sijui nani huyu, anaongeanga kama mtoto huyu.
Jana nilisikia ukisema president akavuta bangi, akavuta nini. Nyinyi mnatoa 15 billion ati bottom up unapeleka Uganda. Tunataka hiyo bottom up mtuonyeze na ile pesa mumetuibia nyinyi. Bila hiyo na bottom up ndio hiyo Uhuru alianza ya kuinua mtu kama mimi, kuinua mtu kama Sakok, anavaa mpaka nguo ya blue South Africa, America. Anakuja anachukua Mwaura anampea bibi. Sai walemavu tunafurahia, tuko mpaka na pesa yetu kwa mfuko kupitia kwa rais. Na niambie Uhuru sasa, Excellency, hata wewe hatutakusikiza, hatutakubali utusiwe. Kama mnataka nisimame kwa wheelchair, mtu akuje Meru atusi rais tena, mtaamini. Kama ni kufungwa tufungwa bwana, hakuna matusi. Kwenu hatutawatusi na nyinyi msitutusi, na hakuna Mungu tunaomba. Tunaomba matusi yenu ikuje tena. Mungu tutamuomba amani inakujanga wakati nyinyi mnaitaka. Kama hamuitaki hata sisi hatuitaki. Hakuna mtu atamtusi tena. Na nimesema mimi kama chairman wa walemavu, na wale walemavu wako pande yako, waambie tukutane na wao sasa. Tutahesabu kazi one by one. Hii ikaletwa na president, hii ikaletwa na president. Yako na wewe deputy president utuhesabie. Lakini matusi Mount Kenya hatutakubali tena. Wakati kama wewe ukiacha mfanyikazi wako ama mtoto ndugu yako, acha tupeane example na ndugu yako yule mdogo, umwamini na hii mboma. Rais aliamini Ruto na mboma yake yote. Ruto alienda akaleta watu wao wa familia yao wote kwa ile miaka 5 2013. Mimi sikuwa mtu wa Jubilee. Mimi sikuwa naamini mambo ya Ruto kutoka kitambo. 2013 alileta watu wao, walipora. Hakuna mtu Kenya hii ajui walipora. Akina Kipchumba Murkomen tulikuwa tunaishi na wao. Akina Oscar Sudi hawakuwa hata na gari 2013, 2011. 2013 kuchukua kura, 2014, 2015 wakakuwa matajiri, ndio wanatembea na magari kubwa, manyumba kubwa huku Nairobi. So Uhuru akakuja kugundua wakati watu wameanza kunugunika, watu wakaanza kulia Kenya, kila mahali ni kulia. Ndiye akaanza kutaka kujua hii pesa inaenda wapi. Akaita Ruto akamwambia, kwa sababu kuna handshake pande hii ya wale wamekubali, hata wewe kubali, before ifike 2022 tutaanza kura. Ruto akapinga ndugu yake. Sasa wewe ndio umechaguliwa kama rais, alafu utasikiza mdogo wako mpaka umalize timu ile ingine. Raila alikuwa amechaguliwa na 6.1 hivi million. 6.1 million ni wa Kenya wanalipa ushuru. Tuache ndio tusikae na amani. Uhuru kitu anataka ni amani. Ruto naye ni mtu wa Kenya, wanajua hapendi amani. Hata kama mnamuona kwa kanisa, kanisa ni njia ya kujificha, na kanisa ndizo zinaishi na wakora. Kanisa ndizo zinaishi hata na wachawi. Hata watoto wale wamekidnapiwa, wanakidnapiwa kwa kanisa. Pastors wengi mnapata wale wanahubiri hapa wako na watoto mpaka na washirika. Kwani mnaomba nini? Ndio nimesema maombi yangu ni kwa roho. Takuwa naenda kwa kanisa ya yule mtu ako neutral. Sasa Ruto arisaini kama yeye ni mwanaume. Mwanaume akijiamini kuchukua kitanda ya baba yake huwa anajenga kwake. Wewe unajiamini wewe ni mwanaume, mbona unataka kulala kwa kitanda ya baba yako na una yako? Kama unaamini unataka kiti ya rais, hama enda kwako. Lakini juu hauna uwezo ndio unakatalia hapo. Wewe ni mtoto bwana. Acha tukufunza Mount Kenya, wewe ni ndovu. Tulikuwa tunang'oa pembe zetu zile umetuibia, na tutaambia watu. Siku zimefika sasa. Wacha mimi, utaona wengi. Hata wale wako nyuma yako wanaenda kukuhama. Ngoja tu, hiyo tusilingi mnatoa, tukianza kutoa, kwa sababu Mount Kenya ikupendi juu ya kitu kingine ni kutoa, tunajua hiyo. Tutatoa hata sisi, tuone utakuwa wapi. Hauna maendeleo, hauna nini ile unaletea watu wa Mount Kenya, unataka kuwapea kura, kuwapea pesa wakupee kura, alafu ukuje utumalize. Hiyo hatutakubali. My brother, hatukukuja Nairobi, hatukukuja Kenya kupembeleza wewe. Wakati imefika.
Kwa hivyo kiufupi ni kama unasema wabunge waheshimiwa kutoka sehemu ya Mount Kenya East, hasa Meru, Tharaka Nithi, ni watu ambao kupokea shilingi kidogo alafu wanamtusi rais na kumpa kejeli.
Wa MP wetu wa kutoka Mount Kenya wale unaona wanafuata rais ni watu wako na utoto. Hata si watu naweza ongea na wao mimi. Ndugu yako hata kama ana makosa unamfuruta nyuma, unamwambia kuna makosa hii na hii na hii. Si usimame utusi ndugu yako. Ni mara ngapi wamesikia Ruto akitusiwa Rift Valley? Hata wale wanatusupport sisi. Hakuna hata mtu mmoja amewahi tusi Ruto. Na Ruto si ati hana makosa.
Ruto kwanza ako na makosa kadhaa. Saa hii ndio tumeanza kusema. Kwa hivyo naambia MP wale wametoka Mount Kenya, nyinyi wenyewe pahali mnarudi kuomba kura, mlikuwa mnafikiria Ruto ako na watu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anazunguka peke yake kwa makanisa. Utakuwa mnaingia kwa kanisa hii, mnatoa 100,000, tunatoa 200. Mnaruka kanisa hii, mnatoa 500,000, tunatoa milioni. Kwani ninyi peke yenu mko Kenya na pesa? Central Bank ni yenu, muache kuringa. Wanaume wako ni kuongea waongeangi, na MP wa kwetu wanajua si ni wanaume. Kitu ya kwanza, jela hatuogopi. Yesu tunamuheshimu na tunamuogopa. Mkimtumia tunamuomba, anawaibisha hadharani mchana.